Mada kanisa, jina ni Matera Rinani.
Amina. Asante. Anaitwa Machera Rinani, ni mtumishi wa Mungu, tumekuwa naye kwa muda wa wiki mbili hapa ili kuleta ujumbe uletao wokovu. Utaichukua pia hii Biblia ya Kiingereza. Haya, una ingine. Asante. Tutakapotaka kuchanganya lugha tukapata kuzichanganya. Mwalimu wangu, nifungulie Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza, ndiposa ikatupe ushauri, kisha tufanye itakavyotueleza na tuanze. Basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote.
nataka na na zifanyike. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kila siku, kabla ya mambo yote. Unataka kusafiri, unataka kulima, unataka kupanda, unataka kuanza ibada, unataka kusoma, tunaanza kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo basi tutanyenyekea, tupate ombi, tusome mawili matatu na Mungu atapata kutubariki. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, sisi wana wako twalitukuza na kulimidi jina lako. Kwa hakika tustahili, ili umetupa jukumu ambayo Bwana wale wasio dhambi wangefaa wapewe, lakini ni jambo la ajabu kwamba mwenye dhambi ametumika na Mungu kumuita mwenye dhambi mwingine. Kristo tukuzwe kwa hilo. Tufunze ujumbe wako wa afya kwa lugha ambayo itakuwa nyepesi na rahisi, lililo gumu kwetu kuelewa na linalohitaji kujikana, tupe uvumilivu. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Asante, tunashukuru Mungu kwa nafasi njema. Kwa hivyo mwalimu wangu, naomba unipeleke katika waraka wa pili wa Petero. Waraka wa pili wa Petero, nitaomba ukuwe na haraka kidogo, 1 mstari wa 11.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumejifunza mambo mengi kwa wiki ambayo imepita, lakini saa hizi ni marudio, ni kurudia ili tuweze kuemphasize hoja fulani ambazo ni za umuhimu sana. Mwalimu, ni katika kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 12.
Naam. Nasema, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu.
Sawa? Ni Petro wa pili 1, utanipea Petro wa pili 1.
Naam. Naam.
Asante, tunashukuru. Mambo kama hayo huwa yanatokea muda kwa muda. Nipee 1 mstari wa 10, tuanzie pale.
Mstari wa 10.
Ni Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 10.
Naam.
Sawa, nipee habari.
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu.
Kwa hiyo ndugu, Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 10.
Naam. Naam. Ndiye mtumishi.
Nadhani hiyo lugha inanipiga chenga kidogo, ingekuwa ni Kiingereza. Soma mstari wa 12 basi.
12 Kiswahili.
Sawa?
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha
Asante, asante. Hiyo ndio fungu nilikuwa natafuta, sijui mara ya kwanza ulisoma gani.
ya
Petro wa pili 1 mstari wa 12. Sikiza jinsi ambavyo Petro anasema. Sawa, nipe habari.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote.
Kwa hivyo pia mimi nitakuwa tayari kuwakumbusha mambo hayo yote ambayo tumekuwa tukiyasoma siku zote. Achia hapo kidogo. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mungu aweza akakwambia ukumbuke kitu ambacho hajawahi kuambia ama kitu ambacho huku ukijua. Kweli ama uongo?
Kweli.
Ni kweli, kwa sababu Sabato, hata wanaosema Sabato ni ya Wayahudi wanakosea, manake Sabato ilitunzwa takriban miaka 2500 kabla ya Waisraeli kuwepo. Israeli ilianza na Yakobo, wanielewa?
Naam.
Hiyo ni maana kwamba ilitunzwa takriban Sabato 13,500, sijui hiyo hesabu inamalizia, lakini 13,500 na zaidi kabla Israeli kuwepo. Kwa hivyo Mungu anawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio Paulo anasema, Petro anasema, kwa hivyo nitakuwa tayari siku zote kuwakumbusha.
Amina.
Sawa.
Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote,
Nitakuwa tayari kuwakumbusha mambo hayo tumekuwa tukiyasoma kuhusu afya siku zote,
ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo.
japo kuwa mnayajua mpate kuthibitishwa katika kweli mnayo nayo. Kiingereza inasema that ye might be established in the present truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu ni gani tunasema present truth? Ukisoma kitabu Early Writings pages number 63 paragraph ya kwanza na pili inasema there are so many precious truths in the Bible, but it's only present truth that is needed for the flock. Wanielewa mwalimu wangu?
Naam.
Kwa hivyo kuna chakula cha wakati. Asubuhi ukaamka ukapewa chai ama ukapewa maji, saa 7 ukapewa uji, usiku unapewa chapati ama nduma. Huyo mtu hujampea chakula cha wakati. Maanake alihitaji ale chakula kizito asubuhi anapoenda kazini, mchana labda ale zito japo itakuwa nyepesi kidogo, na usiku akule nyepesi zaidi, maanake anaenda kupumzika. Mnanielewa?
Naam.
Kwa hivyo kuna chakula cha wakati. In fact, katika kitabu cha Mathayo nipe pale 24:45, Yesu anasema, yu wapi basi mjumbe mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake ili awape watumishi ama watumwa wenzake chakula cha wakati. Nipe habari mwalimu.
24 mstari wake wa ngapi mwalimu?
45, nipe habari.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Ni nani basi yule mtume mwaminifu mwenye akili
mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya jumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya jumba lake
awape watu chakula cha wakati wake?
awape watu chakula cha wakati wake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chakula si chakula tu kama si chakula cha wakati. Mnanielewa? Wacha niseme ujumbe wa afya kama chakula cha wakati. Mwalimu, nataka kidogo niweze kupiga tu, labda tupitie pitie tukirukaruka ili hoja tuweze kuziweka kidogo na watu waweze kuelewa.
Naam.
Tunapoacha hili jiji tukuwe tumeosha mikono yetu na tumepiga tarubeta tukapea watu onyo. Wanielewa?
Naam.
Asante. Nipeleka katika kitabu cha Mika 5:5. Pale ndipo tulikuwa tukianza siku zote.
Mika 5:5.
Mika 5:5, nipe habari.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake na wakuu 8.
Wakati na sawa na wakuu wangapi? Kwa hivyo Mungu anasema kwamba na mtu huyu atakuwa amani yetu wakati ambapo Mwashuru atakapokuja katika nchi yetu. In other words, Mwashuru hapo anawakilisha Asiria. Asiria walikuwa wakipigana na Waisraeli. Na nikasema Mwashuru pia katika unabii wa Biblia ana sifa sawasawa na Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ama watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo Mwashuru atakapofika katika nchi yetu na kuyakanyanga, basi ndipo Mungu atakapoondoshea wachungaji saba. Nikaeleza nikasema it refers to seven pillars of our faith, ama misingi saba ya imani yetu, na wakuu wanane. Nikasema inawakilisha sheria nane za afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tulisoma sifa za wakuu, tukajua mkuu hawezi akakuita na ukaanza kucheza cheza. Wanielewa?
Naam.
Maana yake he is a principal man, Kiingereza kinatumia neno hilo. Kwa hivyo mwalimu wangu, nataka tuelewe kwamba Waisraeli, nataka tusome habari ya Waisraeli. Nataka tusome habari ya Waisraeli. Nipee 10:11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Waisraeli, na pia unipee, sijui kama mafungu mengi tukiyasoma ya huenda tukachelewa na muda, lakini nipe hiyo tu. Tungeenda Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 4, lakini wacha waandike. Nipe 10:11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Basi mambo
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
hayo yalipata Waisraeli kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi tunaoishi wakati gani?
tuliofikiliwa na miisho za zamani.
Tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Yapo mambo mengi ya Waisraeli. Mara unaona Waisraeli wametenda uasi, alafu Mungu anawasamehe. Waisraeli wanalilia chakula, Mungu anawaonya. Wanalilia maji. Mambo hayo yote yalitendeka ili yawe kama mifano kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nipeane mfano mmoja wa mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa wiki zote. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Nipeleke katika kitabu cha Hesabu. Hesabu pale.
Hesabu
Hesabu, nipe Hesabu Sura yake ni ile ya 14. Anzia pale ya kwanza nipate kusikia habari zile.
14 mstari wa ngapi mwalimu? 1
Okay. Asante, sawa. Asante, naarifiwa muda.
14. Naam,
Naarifiwa muda. Wacha tuachane na hiyo, watu wakienda wasome 14. Sawa sawa.
asante.
Kuna mahali nataka tufike. Nipeleke Wafalme wa Pili. Enda usome hiyo 14. Wafalme wa Pili 4 mstari wake ni wa 40, anzia pale.
Wa pili 4 mstari wake ni wa 40, yasema hivi: basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Sawa, nipe habari. Hapa naomba nishikike vizuri sana sana na kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Kuna sentensi nilisema wiki ya kwanza na nataka nirudie tena. Ingekuwa kungeandikwa vitu gani vimeua watu wengi makaburini, zaidi ya nusu ya makaburi ingeandikwa alikufa kwa sababu ya upishi mbaya ama alikufa kwa kutumia tumbo lake vibaya. Unanielewa? Lakini ingekuwa ingeandikwa wazi kabisa kilichomuangamiza mtu, haingeandikwa kwamba alikufa na arthritis, haingeandikwa ni diabetes, haingeandikwa kwamba ni ugonjwa wowote ule, ingeandikwa alikufa kwa sababu ya ulaji mbaya, alikufa kwa sababu ya upishi mbaya. Acha niwape mfano, sumu nyingi zinatengenezwa jikoni mwetu. Sawa, nipe habari mwalimu.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi watu wakapakulia watu ili wale, ikawa
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
walipokuwa katika kukula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti,
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, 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 sufuriani,
mauti imo wapi? Mauti imo wapi? Mauti imo wapi? Sufuriani. Aha.
e mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu ambaye anatumia Royco, unatumia Royco cube, unatumia onga, unatumia vitu hizi zote tu, sijui pilau masala, vitu zingine tu umekoroga koroga. Watu wengi wametengeneza sumu vyakulani. Nitawapea sumu gani? Mwalimu wangu, fungu lingine ambalo ni kama kutamatisha, sijui kidogo huu muda, lakini sawa tu.
Naam.
Nipeleke Wakorintho wa kwanza. Inazungumzia kuhusu mwili wa Yesu, lakini kuna ujumbe fulani kwetu. Wakorintho wa kwanza 11, nipe mstari wake ni ule wa 29.
Wakorintho wa kwanza 29.
Sawa, nipe habari.
Maana alaye na kunywa
Maana alaye na kunywa.
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto upambanua ule mwili, upambanua ule mwili, upambanua ule mwili.
Rudia tena. Twende sasa. Kwa kuto inazungumzia mwili wa Yesu Kristo, mkate wa uzima, ikizungumzia kuhusu Pasaka. Lakini tunajua kwanza liji lile la kiroho, bali utangulia lile la kiasili, kisha lile la kiroho.
Kweli.
Funga hapo nithibitishe ninachokisema. 15:46, hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
46.
Maana utangulii,
Lakini hautangulii ule wa roho,
lakini utangulii ule wa roho, bali ule wa asili,
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
baadaye uja ule wa roho. Kwa hivyo tunapozungumzia mwili wa Yesu, tunapozungumzia Pasaka na vyakula, pia ule wa roho una asili yake. Kitabu cha Desire of Ages, page 660, paragraph number 3, iko na sentence inayosema hivi: at the Christian's table, every meal served, it represents the Lord's Supper. Wanielewa?
Naam,
Ni muda hatuna, tungesoma. Kwa hivyo kama unaweka uji ambao uko na chachu kwa chakula chako, unasema damu ya Yesu ama mkate wa Yesu uko na chachu. Nimesema Desire of Ages, page 660, paragraph number 3. Kama utapika chakula uweke sukari, sukari inaleta kusahausahau, sukari inaleta growth of cancerous cells, sukari inaleta hata upofu wa macho, na roho ya unabii inasema ina becloud the mind. Unanielewa?
naam.
Kwa hivyo kama utaweka sukari kwa chakula chako, kwa meza yako, unasema pia damu ya Yesu haikuwa pure. Labda hamjalipata. Soma mwalimu. Tulikuwa 11, fika mstari wake wa 30.
30.
Sawa.
Kwa sababu hiyo wako wengi wenu
Kwa sababu hiyo watu wanakula bila kupambanua. Wapo wengi wenu ambao hawafanyi nini?
walio hawawezi na dhaifu,
Walio hawawezi na dhaifu,
na watu kadha wa kadha wamelala.
na watu kadha wa kadha wamelala. Haimaanishi kwamba wamelala bila ulilala ukaamka, inamaanisha wamekufa. Unanielewa? Ukitaka kudhibitisha hivyo, enda kitabu cha Yohana 11 anzia aya yake inazungumzia kufa kwa Lazaro. Yesu anakuja anasema hajafanya nini? Hajafa, amelala. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo watu wengi wamekufa, hawajakufa kwa sababu ya magonjwa vile ambavyo shetani ni mbaya. Kweli shetani mbaya na magonjwa yapo, lakini walikula vibaya. Umenielewa mwalimu wangu?
Naam.
Unanielewa vizuri?
Kweli.
Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la muhimu sana ambalo ningetaka lieleweke ni vyema, kuna magonjwa mengi tumehudumu. Tulikuwa na dada yetu Janice na wengine ambao tumekuwa kama medical mission tukitembelea wengi. Wapo wengi ambao wamekula vibaya. Wapo wengi ambao wametesa miili yao. Hilo fungu labda ni muhimu tusome. Ipeleke, nadhani tunamalizia hapo ili kama kuna mtu ako na swali ulize. Sawa sawa. Alafu nitaje taje tu sawa. Fika kitabu cha Zaburi 107, ipe mstari wake anzia wa 17. Ni kurudia rudia tu, yapo mengi ambayo tuweze tukasema sasa.
Wapumbavu, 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 hapana, wapumbavu,
Ati wenye akili, wenye hekima. Okay, wapumbavu, sawa.
wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao
Aha. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao
na kwa sababu ya maovu yao
na kwa sababu ya maovu yao hufanya nini?
hujitesa, hujitesa.
Niliambia ndugu zangu nikawaambia kujifurahisha ni afadhali, kujichekesha ni afadhali. Wanielewa?
Naam.
Lakini kujitesa ni kweli kwa upumbavu. Unanielewa? Unaweza ukajifurahisha ukaweka muziki mzuri ukaimba, unasema natamani nitembee, labda ukaweka muziki mzuri ukafurahia. Unanielewa?
Kweli.
Waweza ukaimba wimbo wa Marching to Zion ukafurahia, lakini kujitesa una akili. Au tusikie wapumbavu wanajitesa vipi? Sawa, twende.
Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula.
Kwa hivyo wanajitesa kwa kukula, ndio maana nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula. Unasikia mbosho, ndile jaga, sijui mnatumia lugha gani, sili, unielewa? Sukuma wiki, ai, hapana. Nini umepika? Ndizi. Ah, niko rasi. Sisi sio gari, sisi sio betri. Unanielewa? Sio mpango wa Mungu tukue na asi. Sio mpango wa Mungu ikue tunachukia kila namna ya chakula. Ukisikia mtu ameanza kukataa vitu ambavyo Mungu mwenyewe aliziumba zikatoka katika ardhi, na Biblia inasema chakula kinafaa kutoka katika ardhi. Hebu sikia, tusikie kama ako karibu na mbinguni ama ako karibu na wapi. Sawa sawa.
Nitarudia, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
Nafsi zao zinachukia kila namna ya chakula.
wameyakaribia malango ya mauti, wameyakaribia malango ya mauti,
Ukianza kuona umeanza kuachana na mbosho, vyakula ambavyo Mungu mwenyewe anasema ni safi sana, ni chema sana, jua umekaribia malango ya wapi?
ya mauti.
Lakini nashukuru Mungu ni upendo. Ukikaribia hapo alafu mkumbuke atakuokoa. Sawa, maliza.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao.
Amen.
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 Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
Akawaponya na shida zao.
Amen. Nashukuru Mungu hutupea tumaini kwa kila wakati. Kwa hivyo endelea umekula vibaya, umeachana na vyakula mingi, lakini ukimlilia Bwana atakuponya. Lakini atakuponyaje? Sawa, maliza mstari 20.
Mstari wa 20.
Sawa, ulituma nini?
Ulituma neno lake,
Yesu Kristo ili akuponye analituma neno lake, uwaponya,
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
uwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Njia pekee ya Mungu kukuponya ni kutuma neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu la mwisho nikimaliza. Kwa hivyo ndugu ambao tuko hapa tumesoma mambo mengi, lakini baadhi ya vyakula ambavyo tumeona sio vyema vya kutumika, vyakula vinavyotesa miili yetu, number 1 tulisema ni sukari. Sugar is the greatest enemy of our bodies. Nilieleza nikasema ukipata mtu akona kidonda ambacho kinaingia karibu na mshipa, usijisumbue sana. Remedy number 1, chukua asali ama sukari uweke kwa hicho kidonda. Hicho kidonda hata ukimpea muda wa siku 2 kitaanza kupanda chenyewe. Bakteria zitaacha kukula nyama, zianze kukula sukari. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo kama unatumia sukari kwa mwili wako, bakteria zozote zikiingia zinaanza kuweka majengo kwa sababu zinatumia sukari. Hiyo ndio chakula chake. Mnanielewa?
Naam.
Kwa hivyo Mkristo yote anatumia sukari kwa chai yake, jua ukishikwa na asma hauponyi.
Utakunywa dawa, ukunywe leo. Jana tuliona, sijui ni jana ama juzi, tuliona kwamba shetani anashika watu anawaweka katika utumwa. Ndio maana ukianzia dawa ya asma, uanzie leo. Kama utaenda hospitali hizo za Babeli, natumia hilo jina, siombi msamaha. Kama utaenda hospitali za Babeli 46:11, hiyo tunaweza tukasoma tuachane na hiyo ingine.
41.
46:11 kitabu cha Yeremia. Kama utaenda katika shule katika hospitali za Babeli ambayo shetani Babeli mkubwa ameshinda dunia yote kutumia uchawi. Hilo jina inamaanisha sorcery, na jina ya Kigiriki inasema famakia, dawa za hospitali. Nilieleza mfano nikasema umevunjika mkono, uende hospitali upewe Brufen, Diclofenac kama PCM, paracetamol na dawa zingine. Je, kinachokuponya ni plasta ama ni dawa? Daktari ambaye ni mkweli atakwambia hakuna chenye kimekuponya, ni mwili umejiponya. Kwa nini? Plasta ni ya kushikilia the hand in position, ili isikae ikifanya fanya hivi. Brufen za kupunguza uchungu. Nini imekuponya? Ni uchungu. Unanielewa? Nikasema mtu ukikuwa na kitu uende hospitali, tutakuandikia, madaktari wenzangu watakuandikia, wakupea Septrizine, wakupea dawa gani, painkillers, Brufen wakupee. Brufen kinachofanya mtu ague na kichwa kuna sababu nne sana sana. Namba 1 ni kukosa usingizi wa kutosha. Umenielewa?
Naam.
Sababu ya pili ni kukosa hewa safi. Kama ukiingia kwa matatu zimejaa jaa na hakuna dirisha zimefunguliwa, wengine wataanza kuumwa na kichwa. Sababu ya nne ni stress, na sababu ya tano ni kutokunywa maji. Mnanielewa? Kwa hivyo sasa ukipewa Brufen kichwa itaacha, si ndio?
Kweli?
Lakini Brufen imefukuza stress.
Hapana.
Wapi kumeandikwa hivyo? Imetoa tu uchungu. Kwa hivyo hizo stress kwa sababu zijapunguka, lakini kichwa imepona, utatosheka, lakini utashikwa na vidonda za tumbo. Unanielewa? Umepewa diclofenac ambayo ni a very strong painkiller, na kitu ulikuwa nayo ni usingizi. Diclofenac ndio usingizi, ndio maji.
Hapana. La.
Kwa hivyo nasema dawa za hospitali haziponyi. Mwalimu, soma hilo fungu 46:11 kitabu cha Yeremia.
Naam. 41. Naam. Yasema hivi: panda uende Gileadi, panda uende Gileadi, panda uende Gileadi,
Panda uende Gileadi. Gileadi ilikuwa ni shamba katika Jericho ama katika Kanani ambao waliingia, ambao walikuwa wakipanda dawa zote za mimea. Sawa, panda uende Gileadi.
panda uende Gileadi, ukatoa Ezeri, e binti bikira wa Misri.
Liza. Panda uende Gileadi. Ukatoa Ezeri, binti bikira wa Misri.
Unatumia dawa nyingi bure tu,
Unatumia dawa nyingi bure. Tusiseme maneno haya ili kuwashtua upate kupona.
upati kupona kamwe.
Kwa hivyo utatumia dawa lakini huwezi ukapona. Ndio maana mtu anashikwa na pressure. Anauliza leo ni tarehe ngapi? Zangu zinaisha leo. Mnaweza ukapata, yani mnaulizana kama ni sherehe umetuma ama kama ni sabato imekaribia. Wewe uliendea yako lini? Na wewe? Okay, mimi kwa hivyo ni wiki nyingine. Kwa hivyo dawa kabla ziishe umeendea zingine. Zikiisha, mimi mwenyewe tumetibu magonjwa mbalimbali kwa uwezo wa Mungu na wapo wengi wamepona. Ninaposimama hapa niko na shosho yangu ambaye alikuwa na high blood pressure. Haikuchukua miezi miwili iliisha na ako sawa. Lakini wapo wengi ambao wameishi kwenda, unakuwa slim. Mama, mwalimu wangu, tulikuwa pamoja na wewe. Yule mama alituambia amekunywa dawa ngapi kwa muda wa takriban siku chache zimepita. Chini ya mwezi mmoja amekunywa 120 pieces, na tuhesabu hizi zingine za kuongezewa pale na pale. 120 tablets. Na sio hii ndogo, kubwa. Sijui kama mshaiona dawa zingine watu wa arthritis wanapewa. Kubwa kubwa. Ametumia dawa na hajapona, tukamfanyia masaji siku moja akaanza kutembea. Masaji tu. Naamini Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ombi langu ninapotamatisha ni kwamba tafadhali ndugu zangu, ujumbe wa afya ni ujumbe wa wakati. Very soon and very soon Sunday law itawekwa. Sunday law ikiwekwa, Sunday law ikiwekwa, sijui msituni utakuwa unapiga daktari yupi akuja kukutibu. Sijui utakuwa unaenda kwa hospitali gani useme wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wa kutunza afya zetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu nataka kuuza nyama na maziwa na mayai wakati mmoja, niseme sio mzuri, siombi msamaha kwa hilo kwa sababu ni ukweli. Nataka niuze kwa fungu moja. Alafu tuombe. Sawa sawa. 8:19 kitabu cha Warumi. Warumi 8:19.
19 yasema hivi.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Acha kidogo kabla hujasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niulize swali, sawa sawa.
Kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Najua kitu kinachotuadhiri sana ni maziwa.
Na ninajua Mungu ana uwezo wa kutupea uwezo pia wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikunywa maziwa upatwe na asthma huwezi ukapona.
Amina.
Wacha niwape mfano. Ukipata mzee, upate mbwa wako ananyonya kondoo, utaketi useme mbwa wewe, wewe ni mjanja sana. Utafanya hivyo? Uamke upate kondoo wako ananyonya punda, utashtuka kweli? Kweli?
Kweli.
Upate mtoto wako ananyonya ng'ombe, utashtuka? Utashtuka? Kama yeye ni Masai atashtuka, sawa sawa.
Naam.
Lakini kikawaida utaanza kuuliza ala, si ndio?
Kweli.
Lakini sisi unyonya ng'ombe hata kama hatuendi kunyonya, unakamua alafu unaiweka kwa kusu. Kuweka kwa thermos ni kama kunyonya tu, kwa sababu maziwa ni ya ng'ombe. Unanielewa?
Yeah.
Mungu mpaka inafika mahali anasema maumbile hayafunzi. Nasema hivi, ili maziwa iweze kusiagwa mwili, kuna enzyme ambayo inasiaga. Kama vile carbohydrate inasiagwa na saliva amylase kutoka kwa mdomo, protein inasiagwa na enzyme ambayo inaitwa pepsin, ambayo inakuwa pepsinogen, inakuwa converted into pepsin na hydrochloric acid. Maziwa yanasiagwa na kitu kinaitwa lactase. Sawa sawa.
Naam.
Lactase is an hormone, is an enzyme ambayo inasiaga nini? Maziwa. Mtoto maziwa kutoka umri wa miaka 4 mpaka umri wa miaka 6, hiyo lactase inaanza kuisha. Inaisha kwa mwili. Hiyo enzyme haipatikani kwa mwili. Na hiyo enzyme ya kusiaga nini?
Maziwa.
Ya kusiaga nini?
Maziwa.
In fact, maziwa tukianza kuiangalia kwa molecular nini, iko na galactose na lactase. Kwa hivyo kwa sababu mtoto akifikisha zaidi ya miaka 6 ana hiyo enzyme kabisa. In fact ndio maana mtoto hii meno ya kwanza ambayo umeoka katika miaka 6 inaitwa aje?
Milk teeth. Milk.
Milk teeth. Meno ya maziwa. Mnanielewa? Mnanielewa?
Naam.
Huyu inang'oka na umri ngapi? Miaka 6.
6.
Kwa hivyo wewe ukipita miaka 6 hiyo enzyme huna kwa mwili wako. Kwa hivyo kwa kuweka maziwa yako ili mwili uweze kusiaga vizuri, na nataka niweke hii sentence vizuri ieleweke. Mkimbiaji amekimbia, amechoka, sawa sawa.
Naam.
Huwa anapewa ugali na kitoweo gani mtumishi? Mkimbiaji amekimbia mbio, amechoka, sasa bila anaema, unampea nini? Glucose, sawa sawa.
Glucose. Naam.
Kwa nini? Glucose is easily absorbed in the body. So it is the simplest. Kwa hivyo utapea mwili nguvu haraka. Ufanye makosa, upee mkimbiaji ambaye amechoka ugali. Ugali of course itakuwa broken down, it is starch, it can be broken down into glucose through a process. Ukimpea ugali akule, huyo mkimbiaji huenda akafaint. Sababu gani? Nguvu iliyobakia katika mwili ni inayohitajika kwa digestion, labda ambayo inahitajika kwa digestion ni kubwa kuliko iliyo kwa mwili. Unanielewa?
Kweli.
Kwa hivyo wakati ambapo tunakula vitu ambazo ziko very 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 complex, tunasumbua miili yetu, inatumia nguvu mingi. Unapokunywa maziwa lazima itoe calcium nyingine kutoka hata kwa mifupa ili isiage hayo maziwa. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ndio maana maisha yetu yanapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo fungu lilikuwa likisomwa alafu niombe.
Warumi 8:19.
8:19. Nilisema kama wanyama wangekuwa na akili, kusema kweli, leo si tarehe 1.
Naam.
Jana mngezika ng'ombe na kondoo mingi. Kwa sababu ungekuja useme hii kondoo ni ya kesho. Si unajua kuna watu wanachinja leo? Na kuambia kondoo angekuwa na akili angejinyonga. Sikiza, soma.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Viumbe vyote ni binadamu pekee.
La,
Viumbe vyote ni binadamu pekee.
la.
Kwa hivyo viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa mwana wa Adamu. Sawa?
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake,
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
ili kwa sababu yake yeye, twende,
aliyevitiisha katika tumaini.
aliyovitisha katika tumaini. Nipeane mfano. Ng'ombe alikula mti wa ubaya wa mema na ubovu.
La,
Kondoo alikula.
la.
Aliyekula ni nani?
Adamu na Hawa.
Ni Adamu na Hawa. Kwa hivyo ng'ombe angekuwa na nafasi ya kujiamulia, angesema kidogo wacha niache. Mnanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ng'ombe kuteseka kwake ni kwa sababu sisi tulifanya dhambi, sio kwa hiari, hakujichagulia. Tunaelewana?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Aliyejichagulia ni mwanadamu Adamu. Kwa hivyo viumbe vyote vimetiiwa katika ubatili. Ndio maana unaona saizi Ndio zile kondoo pale. Unaona kijana tu ama mbwa amepita hapa, kijana amechukua jiwe tu amepiga. Mbwa hajafanya kitu. Unanielewa? Mama analisha ng'ombe, ng'ombe anapomfungulia ndama anakuja kunyonya maziwa, mama anakuja anavuta huyo ndama anamfunga. Mama akikuja kukamua maziwa, ng'ombe anampiga teke. Akimpiga teke, mama anachukua mti, pa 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 pa. Huyo ng'ombe hakuwa anashinda maziwa, anasema maziwa ni ya ndama yangu. Lakini wewe unang'ang'ania maziwa na ng'ombe, mnanielewa? Kwa hivyo viumbe hawa wangekuwa na uwezo wa kufikiria, kwa hakika wangesema mimi sitaki mateso, afadhali nife badala nikae kuteseka. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo kama viumbe wanangoja kukuja kwa Yesu na wewe unangoja kukuja kwa Yesu, mbona umkate kuku shingo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au kuwa mpango wa Mungu tule vyakula kutoka kwa wanyama. Andika haya mafungu utathibitisha. Tunataka kuomba. Katika kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 5 inasema Mungu anataka tutoe chakula kutoka kwa ardhi. Ukisoma kitabu cha Zaburi 110 104 verse 14 inasema uyameesha majani kwa makundi na mboga kwa matumizi ya mwanadamu. Napenda Kiingereza cha King James inasema he caused the grass to grow for the cattle and the herbs for the service of man. Mungu alileta herbs ama vegetables ili zifanye repair to our worn out tissues. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ni ombi langu tafadhali wa Kristo. Kuna magonjwa mengi sana yanayoletwa na sukari, maziwa, nyama na mayai. Mungu ni Mungu wa uhuru. Hakuzuia hewa asitunde tunda. Hakufunika hewa mdomo, hakufunika hawa mdomo asitafune tunda. Pia wewe hata kuzuia kuchukua mayai, kuchinja kuku wako na kukula utakavyo. Kuweka sukari vijiko 5 hata katika kikombe moja hawezi akakuzuia. Lakini tujue kwamba kwa kila kitu tunachokifanya lazima tuvune mazao ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijaleta ujumbe ili kutisha, hapana. Naleta kwa sababu ya huruma nilionayo ninapoona Waadventista wa Sabato. In fact, mwezi umepita nimetulizika Mwadventista wa Sabato ambaye ako na mouth cancer. Ungemuona ungemlia. Kuna baba wa msabato fulani tulikuwa tumeenda mazishi yake. Ni wakati wa kuhuzuni. Ni wakati wa huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
It is painful. Kwa hivyo sasa sijasema ili niwatetishe, ili niwaweke woga. Nilikuwa nataka tufikirie kama ambavyo Mungu angefikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwamba Mungu atusaidie tutunze hizi sheria za afya sana sana kwa ulaji. Amen.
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 Mwalimu wangu, yapo mengi ya kusema, lakini wanasema kwamba our word is enough for the wise.
Naam.
Amen.
Kweli.
Kwa hivyo nitaomba tuweze kuomba kisha tuweze kuendelea. Kama kutakuwa na swali lolote, sijui ni muda tu ndio nakimbizana nao, ningeuliza ama naweza nikapewa dakika 2 za maswali. Naelewa kuna vipindi mingi, kwa hivyo nitapiga magoti. Kama una swali utatuona kabla tujaondoka kesho, na kwa hakika Mwenyezi Mungu atazidi kutuneemesha, kutuponya na kutubariki. Amen. Tutaomba. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya upendo ukatupa ujumbe wa afya. Unasema avunjaye sheria moja ya afya katika kitabu cha Counsels on Diet and Foods ukurasa wa 17 kwamba ni kama yeye avunjaye sheria za Mungu. Tunaamini hili. Tunaamini hili Bwana. Ombi langu ni kwamba Bwana, ujumbe huu wende ukawa una changamoto, wende ukawa una ukali, wende ukawa Bwana tunauchukia, lakini Bwana neno lako ndilo linalotutakasa. Tupe mioyo ya kukubali ukweli, ijapo njia yoyote utakapojileta. Sisi Bwana tunajua wakati wa taabu uko mbele yetu na unataka tujipange. Tuandae sasa na ukapata kubariki kila msikilizaji ambaye amesikia neno hili likaweze kuzaa matunda kwake. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu wa neema atuhifadhi. Amen. Amina.